Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'd. Ndugu zangu, wakati umekwenda sana, tungeweza kusema mengi, lakini wakati umekwenda. Raha bado inaendelea, lakini kwa kuusikitikia umma huu, kwa sababu umekuwa tangu jana uko hapa. Kwa hiyo lazima tutumie hadithi inayosema rawihu alquluba sa'atan fasaa. Kwa hiyo sasa tuzipumzishe nyoyo, kwa sababu mambo yakizidi yakizidi, basi inakuwa tena ni karaha, pamoja na kwamba ni jambo zuri, lakini inakuwa ni karaha mpaka hata wewe unasema pia, hasema nini sasa, tumechoka. Zile nafsi hazipendi tena kupokea maneno kwa sababu zimeshachoka. Kwa hiyo lakini tu kwa ufupi, yaliyoonyeshwa hapa ni masomo mbalimbali yakianza na habari ya mirathi ya watu wa nyuma huko kabla ya Uislamu, watu walikuwa wanakwendaje. Lakini pia mirathi hizo hata sisi makabila tofauti tofauti tuna mirathi zetu ambazo haziko sawa na Uislamu. Hata sisi licha hao, hata sisi makabila tofauti tofauti katika miji yetu tuna mirathi ambazo haziendani na sheria, pamoja na kwamba hususu wameelezwa hao. Lakini je, sisi tunakwenda na mirathi hizo? Sisi tuliopo leo tunakwenda na mirathi za kisheria? Hapana, jawabu hakuna. Kwa hiyo tusiwalaumu hao Waarabu na sisi ikawa wala hatufanyi kama twenda serikalini. Twawalaumu Waarabu kwamba wao walikuwa hivi walikuwa hivi. Je, sisi tunakwendaje? Hatuendi Kiislamu, hatuendi kabisa. Na hasa ikijafikia kwamba mwanamume anapata mbili, mwanamke waliozaliwa baba moja mama moja, ndugu wa kiume na wa kike ambao wote ni baba moja mama moja. Mwanamke akiambiwa unapata thuluthi labda, kwa sababu mafungu hapo ni matatu, wanapata thuluthi, asema mimi sitaki Uislamu kuanzia leo. Kama ni hivi mimi nda serikalini. Hivi ninavyokwenda kwamba kwa nini mimi tumezaliwa baba moja mama moja, huyo wa kiume apate mbili, mimi mwanamke nipate moja, nitakuwaje? Anapingana na Mwenyezi Mungu na yuko tayari kuhama Uislamu kwa neno hilo tu. Hii ndio hali tuliokuwa nayo, tumejengeka hivi. Sasa sisi tukiwa na Waislamu wa kweli, Mwenyezi Mungu asema udkhulu fi silmi kafa. Ukishakuwa wewe ni Muislamu unatakiwa uingie katika Uislamu wote. Kwa hiyo hakuna kuchunga sasa, kwa sababu hikima za Mwenyezi Mungu ndio zinazotutangulia kuliko sisi na mawazo yetu. Hikima za Mwenyezi Mungu ndio zinazotangulia kuliko sisi na fikira zetu. Yeye ndiye katuumba na anajua kwamba usawa uende hivi. Wewe unapompinga Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoleta hukumu, kwa hiyo tayari unapingana na Uislamu, unapingana na Mwenyezi Mungu, unapingana na Mtume Muhammad. Sasa utakuwa kweli uko katika Uislamu? Tupafikirieni hapo. Kwa hiyo haikuja sheria hii kwa ajili ya kudhulumu. Wama rabbuka bidhallami lilabid, Mola wako hadhulumu waja hata siku moja, ila fikira zetu ndio zitakwenda tofauti tofauti. Lakini Mwenyezi Mungu sio kwamba ameleta sheria hii kwa sababu ya kuwadhulumu baadhi ya watu wadhulumiwe. Hapana, imekuja sheria kwa ajili ya usawa kwa watu wote, mwanamume na mwanamke, mwanamume na mwanamke. Kama hulijui hilo, sasa mfuate mwalimu akueleze kwa nini mwanamke apate thuluthi. Kwa mfano, hata mwanamke anapata thumuni wakati kama mume amekufa amewacha watoto, anapata thumni. Thumni ni fungu la 8.
Ile mali inagawanywa mpaka 8. Thumni ndio anapata mwanamke ambaye aliolewa na akazaa na huyo mume aliyemwoa watoto kuanzia mmoja na kuendelea mpaka wajukuu pia. Sasa huyu mume huyu anapokufa ameacha mali, mke atarithi, watoto watarithi. Mke atarithi nini? Thumuni. Thumuni mfungu la 8. Sasa ukifika kwenye mazingira hayo na ukitoa ufafanuzi huo, Waislamu wa leo kwambia mimi bwana, kuanzia sasa hivi mnakwenda serikali. Wewe ni Muislamu, unatakiwa ufuate utaratibu wa Kiislamu, na unapopinga hata zile swala unaswali zile pia si sahihi. Unapopinga ina maana hata zile swala unazoswali pia hukubaliani nazo, watuonyesha tu, lakini huko katika usawa. Kwa hiyo hii ndio namna tulivyokumbushwa habari ya mirathi, ambayo leo watu wengi wanaona kwamba ni dhuluma. Hapana, wama rabbuka bidhallami lilabid, Mola wako hawezi kuwadhulumu waja. Hii ni sehemu moja ya yaliyoonyeshwa hapa kwamba asili ya mirathi ilikuwa hivyo. Lakini turudi kwenye sehemu ya mustalahul hadith. Mustalahul hadith ni sehemu ambayo kwa leo ni muhimu sana kusoma, na wala hatutoifanyia kazi. Twasoma ili tuelewe kanuni ambazo wamezitumia wanawazuoni wetu waliopita mpaka wakapata madhhab ambayo leo tunasema, baadhi ya watu wanasema hakuna madhhab, wametumia kanuni, na kanuni hizo ndio hizo kwamba hadithi ni sahihi, waitumie ili kuweza kujenga utaratibu wa ibada kupitia hadithi za Mtume Muhammad, kwamba hii hadithi nani kaipokea, ana sifa gani, ana udhaifu gani, kama na hizi zimewekwa na wanazuoni kulinda hadithi zisije zikatumiwa ovyo. Na mwanzilishi wa kuwakusanya watu namna hii ni khalifa watano katika makhalifa waadilifu, Umar ibn Abdul Aziz, ndiyo aliyoweka utaratibu wa kwamba kuwatuma wanazuoni wakati huo, hebu tafuteni hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuzieleza ili tuweze zikusanywe tujue namna yake. Ni Umar Abdul Aziz, khalifa watano katika makhalifa waadilifu, khalifa watano katika makhalifa waadilifu. Manake khalifa wa kwanza Abubakar, khalifa wa pili Umar, khalifa wa tatu Uthman, khalifa wa nne Ali, khalifa wa tano katika makhalifa waadilifu ni Umar ibn Abdul Aziz. Ndiyo aliyowaita wanazuoni wakati huo, akawaambia nataka mkusanye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikakusanywa. Kwa maana gani? Zikusanywe ili zijulikane, isiwe yule ana mbili, yule ana tatu, huyu zikusanywe mahala pamoja ili zijulikane kwamba hizi ni hadithi za Mtume. Kwa bahati nzuri wakazikusanya, lakini wanawazuoni kuanzia Imam Bukhari, Muslim na wengine hawaandiki katika kitabu chao mpaka hadithi hiyo iwe ni sahihi, ipokewe na mtu ambaye ni maadilifu, ana dhabti nzuri, halafu awe ni hafidhi mzuri. Akiwa na kasoro kasoro asiyeelewekeleka, hadithi hiyo haikusanyi. Manake kama mtu haswali, lakini leo atuletee hadithi hiyo, hiyo haichukuliwi. Kwa sababu kwa nini haswali huyu, halafu tuchukue maneno yake? Huyu haichukuliwi hadithi hiyo. Ndio maana kitabu cha kwanza baada ya Qur'ani wanasema ni Sahihi Bukhari, halafu Sahihi Muslim. Hizo ndio vitabu ambavyo wenyewe waandikaji waliangalia sifa za yule ambaye huyu akisema ni sahihi, kwa sababu ya sifa zake, ana dhabti nzuri, mwadilifu, hana hivi, ana hivi, ana hifadhi nzuri. Huyo ndio anaandika kwamba hii sahihi, mpaka inakuja hasan, mpaka inakuja dhaifu, mpaka hivi. Lakini hivyo ndio utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu isije ikatokea kuzuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa amezuliwa haya maneno si sahihi. Ndio maana kuna alhadithu almukhtalaq iliyozushwa, munkari, kuna nini ambayo ni mukhtalaq, hizo hazikubaliwi.
Kwa hiyo ndio maana fani hii ni muhimu sana kwa ajili ililetwa kwa kulinda maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasije yakaingizwa maneno ya watu kwa fikira tu halafu basi. Hii ndio taratibu mkubwa ambazo hii maneno ambayo tumeelekezwa hapa. Lakini ni muhimu sana fani hii, si kwa sababu eti na sisi tupate kuweza kufanya hizo madhhabu, hakuna, sio sahihi, isipokuwa tu ni kuelewa kwamba wenzetu walipita katika mfumo gani, ni huo. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu akwambia mimi sitaki madhhabu, mimi sitaki madhhabu. Kwani mtume alikuwa na madhhabu gani? Mtume ndio mambaul madhahib, ndio aslul madhahib. Mtume ndio mambaul madhahib, ndio aslul madhahib, ndio yeye. Kwa hiyo kama wewe unataka kujua madhhabu gani, ni yeye basi ndio mambaul madhahib. Madhahibi yote yametoka kwake, yote yanayokubalika, na ndio aslul madhahib. Kwa hiyo unaweza ukauliza mtume alikuwa madhhabu gani? Wote walioweka madhhabu zao lazima wafuate utaratibu ule ambao sahaba walipokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna tofauti, huyu alipokea hivi kutokana na hadithi na huyu alipokea hivi kutokana na hadithi. Sasa utasema hadithi hizi sio za Mtume? Utasema sio za Mtume? Za Mtume, lakini kutokana na utaratibu. Unaona? Kwa hiyo ndio tunasema yeye ndio mambaul madhahib na aslul madhahib, kwa sababu hawa walioleta kwa madhhabu wote walimtegemea Mtume Muhammad katika jinsi walivyopokea kutoka kwa maswahaba. Huwa alinukuu hivi, lakini asema Mtume alisema kadha, hasemi mtu mwingine hapo. Sisi tumeelewana sijui. Labda tutoe mfano mdogo ili tuelewane. Tunatoa mfano tu wa kunuti ambao tunaitumia watu wa Shafi. Kunuti hii Imam Shafi amepokea kunuti kutoka kwa masahaba ambao ni waadilifu, wacha Mungu, kwamba Mtume alikunuti, lakini alikunuti katika maeneo matatu. Alikunuti eneo la kwanza ni kuwapiza watu ambao waliwaua qura, ambao ni walipelekwa ili waende wakasomeshe kule. Watu hao wakavamia wakawaua wote. Mtume ili jambo limsikitisha sana, ikabidi lazima akunuti kuwapiza jamaa wale. Akakunuti mwezi mzima. Baada ya hapo akaacha akunuti tena. Lakini hadithi nyingine inasema alikunuti mpaka amekufa. Ukisoma hadithi hizo zinakuta huku aliacha, lakini huku alikunuti mpaka amefanya nini? Amekufa. Wengine sasa katika hii kuwa ameacha, wanaona kwamba ameacha ukunuti moja kwa moja, hawa waliokuja sasa. Lakini hadithi inasema alikunuti mpaka amekufa hapo hapo, kwamba aliacha, lakini aliacha kuwapiza, lakini anaendelea kukunuti mpaka amekufa. Hiyo ni eneo moja. Sasa wewe sasa unaposema kwamba tukimfuata Abu Hanifa ambaye yeye asema kunuti hakuna, haya, na huyu asema kunuti ipo, tumeelewana? Sasa hizi zote ni mambo ambayo Mtume alifanya, lakini wale wapokeaji sasa tunakwenda na wale wapokeaji. Huyu aliyesema kwamba kunuti alikunuti mara moja alafu akaacha, yeye akaona Mtume hakukunuti mpaka amekufa, lakini ziko hadithi zinazosema amekunuti mpaka amekufa. Sasa wewe sasa ulioko leo, nikuulize, utafanya nini? Wewe utafanya nini? Utakunuti au utaacha? Ha? Utakunuti, utamfuata Imam Shafi kwa sababu yeye asema kunuti Mtume hakuiacha. Lakini wale wamechukua kipengele kwamba aliacha, amechukua kipengele ambaye anasema kwamba amefanya nini. Kwa hivyo tukisema madhhab tayari bado tunasema ambaye ndio sahibu madhahib ni Mtume ndio asul madhahib. Kwa hivyo unaposema kwamba unakunuti, Tayari umefuata Imam Shafi, na unapoacha unafuata watu wengine. Hata Abu Hanifa ndio sema sasa mambo masuala mpaka inapokewa kwamba Imam Shafi alipokwenda kumzuru, maana siku alipokufa Imam Abu Hanifa ndio kazaliwa Abu Shafi, Imam Shafi. Sasa akaenda kumzuru, lakini wakati alipomzuru pale, akifika pale alfajiri hakukunuti kwa ajili ya heshima ya huyu bwana. Hakukunuti kwa ajili ya kumheshimu nani? Huyu mwenye madhahabu anaosema kwamba hakuna kunuti. Wenzetu walikuwa wakiheshimiana namna hiyo, sisi tuheshimiane. Hakukunuti, lakini kwa sababu ya kumheshimu huyu mwenye madhhabu, kwamba mimi nisije kwamba huyu mwana mwenzangu huyu asema kuna kunuti, kwa hiyo nikakunuti. Yeye hakuacha, hakukunuti, akaendelea na utaratibu wa sala kama kawaida. Tuelewana? Basi baada ya hapo aliporudi kwenye ziara zake akaendelea na kunuti zake. Kwa hiyo utakuta hizi zote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kwamba labda yule sasa akakosea. Halafu kwa eneo jingine la kunuti ni wakati wa Ramadhani katika tarawehe, katika witri ya mwisho kuanzia 15 na kuendelea, unafanya nini? Unakunuti. Hii sasa ni kwa watu wote, hii sasa ni kwa madhhabu yote, wote wanakunuti ikifikia hapo. Tumeelewana? Hii ndio kundi la ngapi hilo? La pili. Nusu ya pili wanakunuti wote. Ramadhani ikifika witri, nusu ile ya pili wanakunuti wote katika witri wote. Hakuna kwamba huyu asema hivi, huyu asema hivi. Lakini hapa imetokea ikhtilafu hiyo. Sisi tumeleana. Kunuti iliyobaki ni ile ambayo kukiwa na matukio fulani, kukiwa kuna matukio ambayo yanawasibu watu, inasuniwa kuleta kunuti. Hiyo pia imekubalikana kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Kwa hiyo huu ni mfano tu kwamba Mtume ndio aslul madhahib. Huwezi ukasema kwamba madhhabu yalifuata madhhabu gani. Haya madhhabu yote yaliyopatikana yametokana kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kutokana na ikhtilafat za mapokezi, umemuuliza huyu asema hivi, umemuuliza sahaba huyu asema hivi, umemuuliza huyu asema hivi. Kwa hiyo sasa hapo ndio anazalika, na yote ni sahihi. Wakahitari wanawazuoni sasa yabaki madhahibu mangapi? Manne, ambayo ni haya ambayo yanatumika duniani leo. Pamoja kuna madhahabu mengine, lakini madhahabu ambayo yamekubalika na yamesapotiwa ni madhhabu manne: Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad ibn Hanbal. Tuelewana? Hayo ukifuata uko sahihi. Lakini leo ukisema hakuna madhhabu, halafu wewe unasema hakuna madhhabu, utamfuata nani? Utasoma Bulughul Marami kwa sababu ziko kule kuna maneno, utasoma sijui Bukhari kwa sababu utakuta pale, utakuta Muslim, Sahih Muslim utakuta pale, halafu utabaki maana kwa sababu umeonaona wewe. Hapana, lazima ufuate wanachuoni ambao Mwenyezi Mungu amewapa mambo, amewapa ilmu ya kutosha na kuweza kuziweka njia. Sisi leo hatuna njia hizo, lazima tuwafuate wao. Ndio maana tutasema kulu khairin fi ittibai man salaf wa kullu sharrin fi ibtidai man khalaf. Khairi zote ziko katika kufuata wanazuoni waliotangulia. Hao ndio tuwafuate hao. Mtamassak na imamu yote katika hao. Wamtaka Shafi haya, wamtaka sijui nani Abu Hanifa sawa, wamtaka Hamadi sawa, wamtaka sijui Maliki sawa. Wote utakaoshika hapo uko sawa sawa kabisa. Sisi tumeleana vizuri. Hii ndio namna yake. Kwa hiyo inshallah tunashukuru kupata maneno hayo makubwa ili kuwekana sawa. Kwa hiyo kwa kuwa jambo hili ni adhimu, ni kuweka sawa tu kidogo, lakini tuombee Mungu vijana wa madaris zote wanaofanya bidii kama hivi. Ustadhi wetu Idgham ameonyesha juhudi zake, na inatakiwa hivyo, na kila mmoja aonyeshe juhudi zake katika angalau kuendesha gurudumu la Uislamu lifike mbali. Vijana wakinyweshwa elimu ambayo ni sahihi, basi wanakuwa ni wataendeleza hili jambo. Bila ya kuwapa elimu kama hizi, basi tutakuwa Uislamu utakuwa mbele, hautakuwa na njia. Na kama leo umeingiliwa na matatizo mbali mbali, Kila mmoja ana madai madhhabu haya mara hivi. Sasa hivi kumeingia mkanganyiko mkubwa sana. Tujitahidini sana na Mwenyezi Mungu taufiki katika kusoma, kisha kusoma sahihi kabisa. Tusisome tu angalau ni mradi, tusome hasa bidhati, kwa maana ya kuja kunusuru Uislamu. Uislamu unataka kunusuriwa, na nusura haitapatikana ila kwa ilmu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna alladhina la ya'lamun. Hii ni sifahamu, lakini ina maana makubwa sana. Hii ni istifahamu. Mwenyezi Mungu ameleta msemo huu kwa istifahamu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ameleta kwa sura hiyo ya istifahamu kuonyesha kwamba istifahamu hii inatakiwa kila mmoja aulizwe yeye mwenyewe pale alipo. Kama hajui aulizwa. Je, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Anaulizwa yeye. Kwa hiyo wewe mwenyewe waulizwa pale na Mungu. Je, wewe kama hujui utalingana sawa na wale ambao hajui? Maana yake ndio ukasome sasa ujue. Tumeelewana? Unaulizwa wewe. Wewe mwenyewe waulizwa. Je, wanalingana sawa wale ambao hawajui? Sasa jifikirie, wajua? Asijui. Uende ukafanya nini? Ukasome ili ujue. Ndio maana istifahamu hii inamwenea kila mtu. Hal yasawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Jawabu la, hawalingani sawa. Kwa hiyo sasa wajifikirie, wajua sawa, hujui nenda katafute ili ujue. Hii ndio maana ya istifahamu hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tawfiki, Mwenyezi Mungu atuongoze. Vijana hao Mwenyezi Mungu wafungue wapate elimu, na vijana wengine wote wanaosoma mambo ya dini Mwenyezi Mungu afungue, na wale wanaosema mambo ya sekula huko pia Mwenyezi Mungu afungue, kwa sababu pia tunahitaji mambo yao, nao watakuja tusaidia. Wako watu ambao bila wao inakuwa mushkili vile vile. Kwa hiyo tukikuwa kuna kundi hili linafanya Uislamu, kuna kundi hili kazi yao mambo fulani, lakini katika Uislamu itakuwa tumefaharika sana. Itakuwa tumekwenda vizuri. Kundi hili linasimamia mambo ya Uislamu, kundi hili kazi yao ni kuwatia pressure watu na nini Waislamu. Ni kheri. Kazi yao ni kuna wengine na matatizo, piga pressure hapa mara moja, amepona huyo anakwenda msikitini. Hii hiyo ni muhimu sana, lazima tuombee wote hao ili wafanye. Mara tunahitaji maji, kumbe kuna mahandisi kule Waislamu wakija chimbia tukisima hapa tunapata maji. Na wasiokuwa hao wote katika dunia lazima sisi wote tusaidiane wote, hata wasiokuwa hao pia ni muhimu sana. Tunapanda magari hapa mbalimbali, si lazima yatengenezwe na Muislamu bwana. Yoyote yule ambaye ni mwanadamu ana ujuzi wa hilo, na sisi atatusaidia. Tuombe Mungu wote hao, inshallah Mwenyezi Mungu anusuru wote na mitihani. Namna hiyo ndio itakuwa tutafika namna hiyo. Wakati mmoja sahaba walikuwa wanalalamika, sema bana kule wale Wajemi wenyewe wanaita Wajemi, maana Mwarabu ni Mwarabu, Mwajemi Mwajemi. Mwajemi wanafanya hivi wanafanya nini na Mtume akawaambia msiwalani wale, tuwaombee Mungu vile vile, kwa sababu na wao wanafanya mambo mazuri kwa nchi nzima. Kwa hiyo na wao wameamaru biladallah, amaru bilada wa faashu ibadallah, wameamirisha miji ya Mwenyezi Mungu na wakaishi waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo waachwe, kila mmoja aachwe kwa nafasi yake, aitumie kwa ajili ya manufaa ya watu wote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.